To the next one, msanii wa muziki nchini na CEO wa WCB Wasafi, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, ameonyesha ni jinsi gani yeye ni mwenye upendo, heshima pamoja na uchapakazi, na hii ni mara baada ya jana Oktoba 2 ikiwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Ametoa msaada mkubwa kwa producer ambaye anafahamika kwa jina la Bakteria ambaye kwa sasa amestroke. Amemchangia shilingi milioni 37 kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu pale nchini India. Si hivyo tu, Diamond Platnumz baada ya msaada huo, ikiwa ni siku yake kumbukizi ya kuzaliwa, alienda kufanya show babu kubwa pale mjini Arusha kwenye kampeni za mama kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29. Baadaye akavuta zake private jet ili kumwahi mshikaji wake Juma Jux ambaye alikuwa na shughuli ya mwanaye Lakim ambaye alikuwa anasherehekea pia siku zake 40 tangu amezaliwa. Hii peke yake inaonyesha ni jinsi gani kwamba jamani, mchapakazi, upendo na mtu mwenye heshima sana, kwa sababu watu wengi huwa wanatumia siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kama siku ya kustarehe pamoja na kupumzika, lakini yeye aliendelea na majukumu yake kama kawaida na kutoa misaada mbalimbali. Ni Diamond Platnumz, salute sana na big shout out kwake. Happy Born Day mkubwa, tunakuombea uwe na miaka mingi na yenye heri duniani. Mimi naitwa KINDA, the brand ambassador.
Today. So we are singing for Diamond one more time. Eh? Say, say.
Twins. We're blessing them with twins.
Okay, amen. Haya, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Simba. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to Siwasikii. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Simba. Happy birthday to you. Bwana makofi jamani, makofi. My brother, happy birthday. Ile keki yako najua huwezi kuwaisha watu wote hapa. Kwa hiyo baadaye itakatwa, kila mtu anakula. Lakini oh, Aini, anyone sing for Diamond?
Yeah.
Okay, can do that. Hatutoi, hello, drum, hello, drum, hello, drum. Hatoi.
Sorry.
Wait.